Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati huu tumtazame Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, baada ya kupewa makombora ya masafa marefu ya ATACMS kutoka nchini Marekani baada ya rais wa Marekani Joe Biden kuidhinisha matumizi ya silaha hizo ambazo zitarushwa kutoka nchini Ukraine hadi nchini Urusi. Zelensky anasemaje? Anasema katika ripoti hiyo makombora hayo ya masafa marefu yatajisemea yenyewe. Zelensky kwenye ripoti za makombora ya masafa marefu anasema makombora hayo yatajizungumzisha yenyewe wakati ambapo yatanguruma kuelekea katika nchi ya Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba makombora hayo kwa wakati huu, jambo ambalo limeupa unafuu utawala wa Ukraine, na kwamba wataweza kufanya makubwa na kuyasambaratisha majeshi ya Urusi chini ya rais wake Vladimir Putin. Washington ilipatia Kiev kibali cha kufanya mashambulizi zaidi ndani ya Urusi kwa makombora yaliyotengenezwa na Marekani. Maafisa wawili wa Marekani wamefahamisha uamuzi huo na wanasema kwamba kubwa ni sera ya Washington katika mzozo wa Ukraine na Urusi, ambapo wengi katika vyombo vya habari wanasema kwamba Ukraine imepokea kibali hicho cha kuchukua hatua zinazofaa, lakini makombora hayafanywi kwa maneno tu, mambo kama hayo hayatangazwi, makombora yatajieleza yenyewe, alisema katika hotuba yake ya jioni baada ya kuidhinishiwa juu ya matumizi ya silaha hizo. Hata hivyo, Volodymyr Zelensky wakati huu ni kama vile amepata jeuri. Anasema kwamba wakati huu ni wakati wa kumdhalilisha Vladimir Putin. Anasema atahakikisha makombora hayo yanaondoa majeshi ya Urusi katika ardhi ya Ukraine. Anaamini kupitia makombora hayo ambayo atayarusha hadi katika ardhi ya Urusi yatamfanya Putin kurudi nyuma na kuondoa majeshi yake. Lakini je, Warusi wanasemaje juu ya makombora haya? Rais wa Urusi Bwana Putin alishaweka wazi kwamba ikiwa Ukraine itaruhusiwa kutumia makombora hayo, basi ni wazi vita hivi vitakuwa ni vikubwa mno na kwamba vitatanuka kwa kiasi fulani. Urusi itamshambulia yoyote ambaye atahusika katika kuendesha makombora hayo, akiamini kwamba Ukraine haina uwezo wa kuendesha makombora kama hayo na kwamba wataalamu wa uendeshaji wa makombora ya ATACMS pamoja na yale ya Storm Shadow kutoka nchini Uingereza wanatoka katika mataifa hayo hayo ambayo ni ya NATO. Na hivyo anasema vita yake wakati huu ni baina ya Marekani pamoja na NATO kwa ujumla, na hivyo amesema atawasha taa nyekundu kuashiria kwamba anapambana na watu wa NATO. Lakini sisi tuendelee kuona na tuangalie ni nini ambacho kitatokea baada ya Bwana Volodymyr Zelensky kupata ruhusa hii, wapi ataanzia na atafanya nini. Ingawa Donald Trump, rais mteule wa Marekani, ameshaweka wazi kwamba makombora hayo yatatumika hadi Januari 20 majira ya mchana pale tu atakapopewa mamlaka ya kuliongoza taifa hilo la Marekani, moja kati ya mataifa makubwa ulimwenguni ambayo yana ushawishi na ambayo yanasikika. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.